Abe.
Wewe una support watu wengi sana kwenye miaka 7 hiyo. Na mimi nimesupport watu wengi na hao pia wanakuja wanategemea pia support kutoka kwako. Hiyo ni kibiashara zaidi.
Yes.
Lakini Hamisa upo katikati ya connection nyingi za kibiashara.
Yes.
Una ukaribu mkubwa sana Rick Ross, na tunaonekana wasanii wa ndani wanakosa hiyo connection wengi. Tumeona hiyo na tunaona kwa HARMONIZE na management pia. Labda kwako washe kutokea wasanii nchi hii, Hamisa, tunaomba basi tukutanishe na Rick Ross, kuna kazi fulani na fulani.
Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda kusimama ama kukaa katika nafasi yangu. Hata siku moja katika haya maisha huwezi kukuta nimetoka katika hiyo nafasi. Kwa hiyo chochote kile ambacho nahisi kina ulazima wa uwepo wangu ama kuna mtu atahitaji msaada wangu, akiniambia katika jambo ambalo niko nalo uwezo wangu nitalifanya. Yes, lakini pia unajua kama kampuni tuseme ya Belaire, siruhusiwi kuongelea kampuni nyingine kwa leo kwa sababu niko na Prima Afro, lakini ni kampuni ambayo ime involve wasanii wengi tu mbalimbali, ma producer kama kina Estukizi, Rosary, Fina.
Ina
Kwa hiyo ni wengi tu, sio peke yangu, wapo kina Rayvanny na vitu vingine. Kwa hiyo yes, yeah, that's the answer to you. Kwa hiyo wapo wasanii wengine ambao tayari wapo kwenye kampuni yetu ya Belaire. Kwa sababu kuongelea Rick Ross, mimi nafanya kazi na Belaire, Belaire imenifanya nifanye kazi na Rick Ross. Yes.
Hiyo imependeza sana.
sawa.
Thank you.
Basi no, endelea.
Okay, basi.
Kwa sasa hivi Hamisa ndo influencer namba 1 kwa East Africa in terms of engagement. Labda mpige makofi kwa sababu hata Tanzania. Lakini na hiyo ndo sababu Prima partners wetu ndani ya miaka 7 wakaona waongeze. Hawakuongeza kwa sababu tu tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, wameongeza kwa vigezo ambavyo viko hata Google, unaweza kwa Google nani ambaye anaongoza kwenye upande wa kuinfluence brands na kutangaza kwa upande wa wanawake ni namba 1. Kwa hiyo wako proud kwa hilo swala, that's why wameona waongeze mkataba, wigo wa mkataba. Yes.
Yes, na kwenye hizo nchi ambazo zimetajwa ni tayari nina fan base kubwa sana. Kama mna kumbukumbu vizuri, nishaendaga nchini Kenya, Uganda kufanya events nyingi tu. Na hata kwenye insights zangu za social media I have a lot of followings from those countries, ndio maana imekuwa rahisi. Na pia katika upande huo pia nimeshashirikiana na baadhi ya watu maarufu katika hizo nchi, kwa hiyo tayari yani connection yangu iko vizuri. Yes. Na mimi nishakuwaga trained nchini Kenya kwenye masuala ya nywele. Yes.
So tuseme utakuwa unaenda pia kama unakwenda kwa Sabasaba.
Yes, Roger. Nitakuwa naenda kama una kumbukumbu vizuri, hapa dakika chache zilizopita bosi wangu alikuwa anasema kwamba nitakuwa naenda katika hizo nchi ambazo zimetajwa kwa ajili ya kazi. Yes.
Okay, Hamisa, labda hiyo Miss Higher Learning itakuwa endelevu ama?
Higher Learning. Mashindano ya Miss Higher Learning ni hatu guys.
Twende humo humo, twende. Tunaishi humo humo.
Mashindano ya Miss Higher Learning ni moja ya ngazi ya urembo ili kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo ili Miss Tanzania apatikane, lazima kuna Miss huku chini zinafanyika ili aweze kupatikana mrembo wa Miss Tanzania. Kwa hiyo Miss Higher Learning ni sehemu ya njia ya mamisi kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni top 3 ama top 5 inaenda.
Inategemea.
Yeah, inategemea na mwaka. Kwa hiyo normally huwa labda top 5 nzima Miss Higher Learning wataenda kushiriki Miss Tanzania ama top 3. Yes.
Tumeona mmetambulisha nywele ambazo tumeona hapo nani na walibwendo. Wewe kutoka kwako vipi? Zinatoka Prima au?
Nywele zangu kutoka Prima na unazoziona hapa ni kama zipo kwenye hilo bango, zinaitwa wave braid. Yes.
Ah, ndio hizo.
Usukaji tu ni tofauti. Yes.
Sawa sawa, umeloka sana.
Sawa. Hamisa Mobetto, kwanza hongera sana kwa sasa hivi.
Thank you.
Last time Tanzania Wema Sepetu alikuwa anaongoza followers pale, sasa hivi umezidi 11.6, 11.5. Hongera kwa hilo.
Thank you.
Unahisi kitu gani ambacho unazidi ku maintain, unapanda hizo ngazi, wengine umewaacha hapo katikati?
Mi nadhani tu ni heka heka. Mi na heka heka nyingi. Mimi nadhani tu ni heka heka kwa sababu mimi nadhani kila siku ukiingia Instagram utanikuta tu katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukiwa tu upo katika midomo ya watu, nadhani watu wanakuwa curious, wanataka kujua wewe nini zaidi. Na pia mimi kama nilivyosema hapo awali, mimi nimepata bahati ya kwenda nchi mbalimbali, kujumuika na mastaa mbalimbali wa katika nchi hizo. Kwa hiyo na wao kunifollow nadhani pia inasaidia Kupush katika namna moja ama nyingine. Na pia nyie ndugu zangu waandishi wa habari, kama mkija hivi mkienda kuandika habari watu wananiona. Kwa hiyo yeah, ni jambo la heri.
Lakini pia ningeongezea, au ukiangalia strategy zetu kwa miaka mingi, kwa watu wanaosema ni maarufu, unaweza kumtolea mfano Hamisa kwa sababu ana maintain reputation yake. Tunaenda sawa na jamii, tunaenda sawa nasema hivyo, tunaenda sawa na makundi yote ya kijamii,
Peji imenyooka jamani. Peji imenyooka haijanyoka.
Sawa.
na nadhani hilo pia linasaidia, tunapata heshima kwenye serikali, makundi yote, tunatunza tamaduni zetu.
Yes.
Unaona, hauoni tabia mbaya kwake.
Yes.
Umeona watoto wa chuo wote wanamwangalia kama ni mfano kwenye either kwenye fashion ama kwenye entrepreneurship. So yes.
Hamisa pia kizuri kipongezwe, Hamisa Mobetto, sawa wewe tushakupongeza kwa ile ulilofanya. Pengine ni wasaa wewe kumpongeza aliyekuwa mpenzi wako baada ya ngoma yake sasa hivi kuonekana Chris Brown ikafanya challenge.
Kwa ajili ya nini?
Mpaka sasa hivi kumekuwa kuna Komasava Day jana, mpaka leo tunamka nayo, labda umpe maua yake.
Ai, mimi
Unaona kama tuke
Acha haribu, acha ni kitu kizuri, wacha azungumze.
Of course ni kitu kizuri kile, ngoma nzuri naye.
of course kitu kizuri,
Wacha azungumze.
Ukiwa kama
lakini ingekuwa poa.
Sema neno Hamisa.
influencer East Africa tupe neno.
Safi, safi kabisa kabisa.
Sema neno Hamisa.
Jamani, naombeni niruhusu maswali ambayo yanahusiana na nywele.
Hata yes. Yes.
Baada hapo mtapata nafasi kwa ajili
Sema neno Hamisa.
Hamisa, hongera.
ya hiyo.
Roger.
Ubalozi uliopita tulikuona umekuja na usafiri mwingine, tukasema labda pengine ni hizi balozi ambazo unazipata sasa hivi, tumeona ulikuja na Jeep.
Mwingine
Gari kampuni kazi.
Zile gari nazo nadhani magari yangu mnayafahamu. Yeah.
Sisi mara nyingi tunakusema unapenda gari, sio?
Yaani magari yangu yanajulikana, magari ambayo mimi nayamiliki. Haya mengine ni ya kampuni. Kampuni wanakuwa wana provide siku kama hii ya press, kila kitu wanakuwa wanafanya wao. Yes. Yes, hata nikiwa naenda katika kazi nyingine ambazo zinahusiana na kampuni, kampuni lazima wanipe gari. Yeah.
Labda kuna swali la dada pale alikuwa hajawekwa sawa vizuri.
Lipi?
Tunafahamu wewe ni balozi wa Prima Afro, lakini tunafahamu wewe ni msanii at the same time. Tunafahamu na Mobeto Stylish, unafanya vitu vingi at the same time.
Sana.
Lakini exactly tunataka tujue mafanikio ambayo unayaona kabisa umeyapata kupitia Prima. Unajua kabisa haya ni Prima ndio nimepata huu mpunga. Kama ni magari, kama si haba.
Maana miaka 7 si haba.
Kwa hiyo kama ni mtoto ni mkubwa kabisa.
Mingi.
So tujue umefaidika na nini?
Nimefaidika na vitu vingi kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili tupate chochote kitu, si ndio? Kwa hiyo mshahara uko mzuri jamani, ni hivyo tu, siruhusiwi kusema hapa, msije mkaniteka bure. Yes, kwa hiyo Prima ni kampuni ambayo kwangu mimi kusema kweli sijapata changamoto yoyote. It has been a good experience, na hata siku moja huko akija kupatikana mwingine na uhakika atakuja kuenjoy sana. Mimi na enjoy kufanya kazi na Prima. Kuna mtu ambaye hapendi kupendeza. Mimi kazi yangu ni kupendeza. Yaani nalipo hivi nikasuke nipendeze nyinyi. Mpaka nasikia raha.
Lakini Hamisa, mara mwisho kwenye balozi yako ya Prima ulimwambia tajiri hapo kwamba akuongezee mshahara.
Mshahara nimeongezewa.
Umeongezewa. Na leo pia umesema huwezi kutaja mshahara, labda pengine
Siruhusiwi tu, lakini ningewaambia, ningeniteka humu.
Lakini
basi.
Hamisa, kwako wewe hupendi kumexpose sana Fantasy. Kama wakikufuata na dili la namna hiyo, uko tayari kumwenda?
Wameshanifuata tangia ana miaka mingapi? Tangia miaka 6 nadhani, sasa hivi ana miaka 9. Lakini sijaona kama ni wakati sahihi. Naona kwanza asome kwanza, umaarufu upo ataukuta.
Okay,
Yes, kama amepangiwa na Mwenyezi Mungu kuwa maarufu atakuwa, kama amepangiwa kufanya vitu vingine atafanya. Yes.
Na ni dili hilo tu au kuna madili mengi sana wanakufuata kwa ajili ya watoto?
Mengi sana kusema kweli. Na sio tuko fantasy tu, hata kwa mtoto wangu yule Dylan, yes, napataga mara nyingi sana sana sana.
Diamond.
Mpaka manager saa nyingine anasema jamani, tuchukue hii hela nzuri. Lakini bado, yani bado wana muda wa kukua. Yes.
Sasa
Kiongozi, mimi na swali hapa. Na kwanza nikupongeze kwa ajili ya kuwa hilo tamasha la mamisi la warembo, si tamasha, si ni je. Mimi naitwa Beyeza.
Tungepunguza kidogo sauti tumsikie.
Jamani, tutulie, nami ni binadamu kama wewe. Mimi naitwa Beyeza kutoka QQ Digital TV. Nilikuwa napenda kufahamu hawa ndugu zetu hawa mabinti hawa warembo, tayari labda watakapokuwa labda ameshinda kwenye hilo tamasha, nitakuwa atapata nafasi ya kuajiriwa kwenye kampuni yenu? Swali la kwanza. Swali la pili, hawa wote ni Watanzania au kuna nchi jirani? Sababu kaja hapa ameongea lugha ngeni.
Wengine media zingine za Kiswahili moja kwa moja.
Okay.
Labda hilo ni
Kwa ufupi labda naomba niseme Miss Learning ni shindano linalojitegemea, lakini tumewaleta mbele yenu kuonyesha kwamba sisi na Hamisa tuko pamoja kuhakikisha kwamba kuna ndoto za wasichana wadogo ambao wanataka kuwa kama Hamisa waweze kufikia ndoto zao. Sisi tunawadhamini kwenye upande wa fedha, labda kwenye upande wa kusuka, kwenye upande wa make sure kwamba wanajua wanachokiota huko mbeleni kina uwezo wa kufanikiwa kwa kushikwa mkono na watu. Kwa hiyo sisi kama Prima na Hamisa tupo kwa ajili ya kuwaunga, lakini vitu viwili tofauti. Sasa hilo ni la kwanza. La pili, nadhani nitajibu swali lako kwa hivi. Hawa wanawake wakitoka hapa kama wakishinda, ndio hiyo aliyokuwa anasema balozi wetu Hamisa, watatu au watano wanaenda kwenye ngazi ya kushindania Miss Tanzania. Baada ya hapo wakishinda, anaenda kushindania Miss World ambaye anakuwa anawakilisha nchi yetu.
Miss World.
Kwa hiyo sisi Prima na Hamisa tuko kutoka kwenye ngazi ya chini tunapanda nao.
Na hawa wote ni Watanzania. Yes.
kwa Makonde wenzetu.
Sijui kuhusu ukabila.
Mwingine jamani.
Kaka, kwenye hiyo miaka 7,
Sawa.
Hapana, naomba nimruhusu.
ya Prima.
Tu balance. Naomba nimruhusu kaka nao.
Hamisa, mimi nina swali moja kwako. Kwa miaka 7 ambayo umekuwa na Prima na pia tunafahamu na Mobeto Stylist.
Yes.
Wakati mtu anakufuata design na nini, inapokuja swala la nywele, bila shaka umekuwa ukimshauri aje Prima.
Yes.
Sasa kwa muda wa miaka 7 umeisha lisoma soko la nywele, labda kutamani siku moja kuja kuwa na nywele yako hata Mobeto labda, yani ili mtu anapokuja unamjia full outfit, anapotoka ni anaenda kwenye party.
Sijui najibu nini. Kusema kweli kwanza of course kama balozi ni kazi yangu kutangaza nywele ya kampuni ambayo nafanyia kazi. Kwa hiyo of course mteja akija kuuliza swali lolote la nywele nitamdirect Prima Afro. Yes, na kuhusiana na kama siku moja ningependa kuwa na nywele zangu au nini, nadhani katika wakati ambao utafika vitu vitaonekana. Si ndio?
Yeah.
Yes.
Ni moja ya matamanio.
Siwezi kusema kama moja ni matamanio, lakini labda ukifikiria kibiashara zaidi, mimi ni mfanyabiashara. Nikiona kama kuna chance ya kupata mapene zaidi hapo, inshallah.
Basi naomba la mwisho moja.
Speaking kwenye biashara, umesema ni mfanya biashara, uliulizwa mwanzo kuhusiana na Fantasy na kuna sauti huko nyuma nimesikia inasema kwamba Hamisa naye kati ya mzigo pale jina la mtoto wake litumike, unaigiza tu mzigo.
Yes. Yes. Licha tu ya fantasy kwa jina la mtoto wangu, fantasy ni neno. Kwa mtu ambaye anajua lugha vizuri nadhani atakuwa anaelewa fantasy inamaanisha nini. Kwa hiyo ilitokea tu kwamba fantasy ni jina la mtoto wangu, lakini fantasy pia ni neno ambalo lipo katika hata dictionary. Yes. Lakini kwa elimu.
Haipo kwenye biashara.
Mimi nadhani hilo inatosha. Tumeshamaliza nadhani.
Basi niulize moja kwa meneja.
Nadhani tuko sawa, yes.
Kwa manager, manager, there's a question for you.
Kwa meneja. Juzi nilimsikia Shilole alikuwa China kule akana anazungumza sasa hivi kwa wasanii wa Tanzania yeye anaongoza kwa kumiliki pesa, kwamba ana pesa nyingi sana, akajigamba hivi.
Kwani mnapenda kutaja majina ya watu?
Na nimemsikia pia hapa Hamisa naye amezungumza namna gani ambavyo pesa imeongezeka kwenye Prima na nini.
Sorry, naomba nijibu hilo. Naomba tu nijibu hilo. Kwanza kabisa jamani, mimi sio tajiri. Ndio napambana hapa. Nimewambia tu nalipwa hela nzuri, hela nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi labda ndo mwenye pesa zaidi. Shilole mimi na dadangu. Yaani kama ni hela nyingi kwanza nitaenda kula pale bure. Kwa hiyo nitaenda kula bure, lakini ndio hivyo tunapambana ili tupate wepesi katika maisha hivyo. Yes, ndio maana tunafanya kazi kila siku.
Kwa nini Hamisa sio motivate wanawake wengine ambao wakitazama kama kioo, kama una pesa kwa nini usiweke hiyo watu wakafahamu?
Ah, wewe. Nisha motivate kwenye vitu vingine huko, kwenye kupendeza, kwenye kunini, kwenye kuchapa kazi, kwenye kuwa mama mzuri. Vingine jamani niwaachie matajiri.
Ni ushamba kusema una hela?
Ah, sio shamba. Kwani wewe shamba?
Kwa hiyo
Si ni maamuzi, ni maamuzi.
Okay.
Ni maamuzi ya mtu binafsi ambayo kwangu mimi sijayaamua kwa upande wangu. Yes.
So ama
Basi naomba swali moja la mwisho alafu tuweze.
Kuna swali lingine?
Hamisa.
Masuala ya mikataba mara nyingi tunajua hatuwezi kuexpose hivyo vitu, lakini kuna vitu ambavyo viko public. Ukifanya research
Mafanikio yanaonekana jamani. Nyie
Kuna watu ambao wamefungua biashara ya nywele ambao sisi tunataka kuwatembelea kufungua maduka. Hivi karibu tena tunaenda kufungulia. Kwa haraka haraka ilikuwa ni namba ngapi pale boss?
Yeah.
Maduka mangapi kwa haraka haraka ambayo yako sasa hivi hao ambao tunawawezesha kuwapa mitaji ya nywele na nini?
Okay, tumeanza na masaluni ambao ni zaidi ya 7 kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia mikoani, mikoa karibia yote tuna mawakala ambao wanatusimamia kwenye upande pia wa masaluni. Kwa hiyo tumeanza na saluni, lakini mwaka huu tunaongeza nguvu na kuendelea kufanya kazi na maduka pia makubwa yote ya nywele ili waendelee kusambaza. Lakini nguvu hiyo hatujaweza kuifanya wenyewe, ni kupitia watu kutamani kufanya kazi na sisi ambao tumekuwa tukifanya na Hamisa kwa miaka 7. Kwa hiyo ndio maana nasema 7 na Hamisa inatupa sisi nguvu ya kuendelea kuwasaidia wengi.
Tajiri yako hapo kwenye miaka 7 na
Okay, Sarafina, samahani.
Samahani kaka, naomba mruhusu dada kwa
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.